Nitakuwa sahihi ama ni sahihi kusema kwamba pengine Khalid Aucho ndio kiungo bora zaidi wa chini wa muda wote kwenye klabu ya Young Africans kati ya wale ambao wamewahi kupita kwa hiki ambacho anakifanya, ama kwako unaionaje? Yani nikiweka tu moja kwa moja kwamba je, Khalid Aucho ndio kiungo bora zaidi wa chini kwenye klabu ya Young Africans tangu kuumbwa kwake?
Yeah, ni sahihi ukisema hivyo kwa sababu watu asilimia tunasema asilimia takribani 50 ya watu ambao wamefuatilia Yanga kwa miaka hii 10 ya hivi karibuni wanakumbuka viungo waliopita pale Yanga, wakina Nizar, wakina Athmani Idi Chuji,
Godfrey Boni.
wakina Godfrey Boni, waliwashuhudia hizo quality zao kwa kipindi kifupi kusema ukweli.
Okay.
Hapo tunaweza tukamtoa nani Athmani Idi Chuji ambaye kidogo longevity yake ilionekana, lakini quality ya Aucho na kwa kipindi ambacho ameitumikia Yanga na kwa mafanikio makubwa ambayo Yanga imeyapata kwa mfululizo mkubwa, yani hamna mtu ambaye atakushangaa kusema kwamba Khalid Aucho ni top top defensive midfield ambaye amewahi kuonekana katika tena. Sasa hakupi quality moja defensive midfield, pia anakupa na quality ya holding midfield jinsi anavyotakiwa kuwa. Yani anaweza kufanya vitu vingi kwa wakati mmoja, alafu kwa ubora mkubwa sana, na ndio maana imekuja kuwa ni changamoto kwake kipindi hiki anapoonekana kuumia umia sana, kwa sababu nguvu ambayo ameitumia kuyatimiza hayo majukumu anayopewa ndani ya kikosi cha Yanga, tena mengine anayatimiza bila hata kuelekezwa, yani anajiongeza yeye mwenyewe ndani ya timu, na hiyo ndio ambayo inamtambulisha mchezaji ambaye ni mwenye level ya kimataifa zaidi, mchezaji ambaye anaweza kufanya vitu vingine extra bila hata kupewa maelekezo na benchi la ufundi. Kwa hiyo moja kwa moja Khalid Aucho anastahili kuitwa ni mmoja, yani tunasema ni kiungo wa chini mwenye ubora wa hali ya juu kati ya wote ambao wamewahi kupita Dar es Salaam Young Africans katika miaka hivi karibuni. Nazungumzia kwa kizazi ambacho kimeishuhudia Yanga hii ya miaka hivi ya miaka sema 10 ya hivi karibuni.
Okay.
Yanga ambayo ilikuwa inajaribu angalau kufululiza kuchukua makombe, ikawa inaishia kuchukua makombe mawili ama moja, inapokezana na wengine, lakini hadi kufikia level sasa ya kuweza kufululiza mafanikio kila baada ya mwaka ni kwa sababu ya mtu mmoja kusimama pale katikati ambaye akisaidiana na wenzake wenye ubora tofauti tofauti pembeni na kuifanya kazi ambayo imetukuka kabisa.
Sawa, hapo umesema kwa kipindi cha miaka hivi karibuni. Tukisema mi swali langu nilikuwa najaribu kulenga zaidi kwenye all time, yes, yani viungo bora wa chini wa muda wote wa Young Africans.
Kwa muda wote. Okay.
Khalid Aucho tunamrank wapi? Pengine ndo kiungo bora zaidi wa chini wa muda wote kwenye klabu ya Young Africans.
Khalid Aucho utamranki katika ya top 2 kama sio top 3.
Top 2. Kwako kiungo bora zaidi wa Young Africans kuwahi kutokea wa kiungo wa chini ni nani?
Athumani Idi Chuji. Idi Chuji.
Athman Idi Chuji. Kwa maana Chuji alikuwa ni bora zaidi ukilinganisha na Khalid Aucho.
Ya kwa muda wote wa kuzungumza. Kama unazungumzia Athumani Idi Chuji alicheza katika Yanga ya aina gani? Yanga ambayo ilikuwa ndio ina watu ambao walikuwa wanaiwezesha Yanga ipate wachezaji ambao ni bora, lakini sio katika mkusanyiko ambao tunauona hivi sasa. Lakini katika hiyo balance ambayo ilikuwa haijajitosheleza, bado kuna mtu ambaye alisimama imara, tunasema kama ile nguzo ya Babeli, si ndio? Wakati klabu inajishikilia katika baadhi ya maeneo ambayo ni muhimu, mmoja kati ya sehemu ambayo ilikuwa wanatumia kujishikilia ni Athumani Idi Chuji. Alikuwa akikosekana mchezaji kama huyo, unaona Yanga haipo katika usawa, lakini wakati balance haipo vizuri, bado Athumani Idi Chuji alikuwa anasimama katikati na kujaribu kuweka mzani katika level sawa.
Okay.
Kwa hiyo katika viungo wa muda wote naweza nikamweka Athumani Idi Chuji katika nafasi ya kwanza, lakini nafasi ya pili Khalid Aucho anaichukua hiyo kwa ufasaha mkubwa kulingana na mafanikio ya mfululizo ambao amesaidia kuipatia Dar es Salaam Young Africans.
Sawa, nimekuelewa kwa uzuri sana kwa maana ya hiki ambacho nakizungumza kwa uzuri kabisa, maana umeipiga kitaalam. Hata mtu yule ambaye alikuwa na maswali ya hapa na pale Kelvin, basi na shaka mashaka yake yameondoka na mambo yamekaa vizuri. Mwanzo kidogo mimi pia nadhani nilipotea na ndio maana nikataka clarification hapa mwisho nifahamu vizuri. Na pana shaka mtazamaji ambaye pengine naye alikuwa amepotea kidogo, umeelewa kwamba kiungo bora zaidi wa ulinzi kuwahi kutokea katika klabu ya Young Africans kwa upande wa Kelvin Lyamuya ni Athman Idi Chuji, lakini nafasi ya pili ni Khalid Aucho. Ila tukija kwenye mafanikio sasa, ndio hapa ambapo unaweza kusema labda Khalid amefanikiwa zaidi kwa kuangalia vikombe ambavyo ameshinda na muda wake akiwa kwenye klabu ya Young Africans. Kwa